Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'da, kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea katika darsa yetu ya kitabu Tauhid na tunaangalia hii darsa ambayo tumesoma jana, anasema fadhlu tauhid, fadhila za tauhidi wa ma yukaffaru min adh-dhunubi. Tunaangalia leo masail hasa fihi, katika darsa hii tuliyosoma kuna masail, mambo mengi ambayo tumejifunza ndani yake. Al-ula, la mwanzo, saatu fadlillahi, tumeona ule wingi na ueneaji wa fadhila za Allah, kwamba fadhila zake ni wasia, ni kubwa sana, zenye kuenea kila sehemu. Athania, la pili tulijifunza ni kathratu thawabi at-tauhid inda Allahi, yani wingi wa thawabu za tauhidi mbele ya Allah. Ukiwa na tauhidi basi thawabu zake ni nyingi sana unapata mbele ya Allah. Athalitha, la tatu, takfiruhu maa dhalika lidhunubi, kufuta kwake hizo tauhidi, kufuta kwake pamoja na hizo fadhila kubwa zinazopatikana na thawabu nyingi zinazopatikana, basi pamoja na hizo basi inafuta dhunubi, madhambi, lidhunubi. Yani tauhidi ni yenye kufuta madhambi pamoja na fadhila na thawabu nyingi zinapatikana, lakini pia takfiri dhunubi, na pamoja na hayo yote ina takfiri dhunubi inafuta madhambi. Arabia, la nne, tafsiru ayati allati fi surati al-An'am, tumeona tafsiri ya aya ambayo ipo katika surati al-An'am ambayo tumeisoma hapa katika darasa jana tumeisoma surati al-An'am aya tusema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Aya tumesoma tafsiri yake jana hiyo, surati al-An'am aya 82 hiyo. Pia at-ta'ammulu al-khams lawati fi hadithi Ubada, ni mazingatio kwa mambo matano katika hadithi iliyo katika hadithi ya Ubada ibn Samit ambayo tumeisoma juu jana vile vile. Hiyo, man shahida annahu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa rasulullah abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam waruhu minhu wal jannatu haqqu wan naru haqqu. Hii ni mambo matano haya, mazingatio mambo haya yenye yalikuwepo katika hadithi ya Ubada ibn Samit. Asadisa, jambo la tano tulijifunza, annaka idha jama'ata bainahu wa baina hadithi Utban, kwani hakika yako utapokusanya kati hadithi hiyo na hadithi ya Utbani, wama ba'dahu, na maelezo yanayokuja baada ya hadithi ya Utbani hiyo, yani ukizingatia hilo basi tabayana lake, itabainika kwako wewe kaulu la ilaha illa Allah, ile kauli ya la ilaha illa Allah itakuwa imekuwa wazi kabisa kwamba na maana yake vipi na ina faida yake iko vipi. Watabayyana laka hadhan almaghrurin khata'an, na itabainika kwako wewe makosa almaghrurina, ya wale wenye kughururika. Kama mimi nikisema tu la ilaha illa Allah basi nishamaliza, nishaingia peponi. Kwa hiyo atafanya maasi afanye nini, yeye anaghururika akaacha kufanya taa. Asabia, la saba tulojifunza, atanbihu lisharti alladhi fi hadithi Utban, matanabahisho ya sharti ambayo ipo, tumepata matanabahisho ya sharti ambayo ipo katika hadithi ya Utban. Hadithi ya Utban ni hiyo ambayo katika Sahih Bukhari na Muslim waliposema inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, kwamba Allah ameharamisha moto kwa mtu ambaye amesema la ilaha illa Allah, lakini amesema hivyo yabtaghi bidhalika, anatafuta kwa kufanya hivyo wajha Allah, uso wa Allah. Kwa hiyo tanbihi kwa sharti hiyo. Sharti maana yake wewe utaposema la ilaha illa Allah tabtaghi wajha Allah, unatafuta radhi wa uso wa Allah tabaraka taala, yani unafanya kwa sababu ya Allah mwenyewe tabaraka taala, sio unafanya tena kwa sababu labda watu wakuone au watu hawakujui, au unataka kujikinga jambo fulani ndio unasema. Isiwe hivyo. Athamina, la nane tulijifunza kaunul anbiyai yahtajuna litanbihi ala fadli la ilaha illa Allah, kuwa mitume wote wanahitaji kutanabahisha juu ya fadhila za la ilaha illa Allah. Atasia, jambo la tisa, atanbihu lirujuhaniha bijamii almakhluqati, matanabahisho vile kuna matanabahi ndani yake ya kupasi kwake hii la ilaha illa Allah, kwamba inapasi juu ya viumbe vingine vyote, kwamba ikiweka katika kifi ya wahidi hii na kifi nyingine itaweka mbingu na ardhi na vilivyo ndani yake, basi hii itaviinua tu vile mbingu na ardhi na vilivyo ndani yake la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ipo katika uzito mkubwa, kwa imekuwa ni yenye kupasi katika mashindano ya uzito. Ma kathirati mimman yaquluha, anasema tasi'in atanbihu lirjihaniha, ni matanabahisho ya kule kupasi kwake ila ila Allah bijamii makhluqati, wa viumbe vyote. Ama anna kathira mimman yaquluha yakhifu mizanuhu, pamoja na kwamba wengi wenye kuisema la ilaha illallah basi, lakini yakhifu mizanuhu, mizani yake itakuwa nyepesi, kwa sababu kaisema lakini hakuitendea haki yake, kaisema tu. Mtu anamaliza kusema la ilaha illallah, lakini hapo anakwenda kuomba kaburini, anakwenda kuomba mizimu, sijui mizimu ni humu na mambo yao mengine, watu wanakwenda kuomba kwenye makaburi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema la ilaha illallah, lakini haitokuwa na uzito kwake yeye kwa hali kama hii. Al-ashara, la kumi tulijifunza nasu ala anna al-ardhina sab'a kasamawati, yani maelezo yaliyokuja katika nasi kwamba ardhi saba kasamawati, yani mbingu ziko saba, ardhi ziko saba kama mbingu ziko saba na ardhi ziko saba vile vile. Alhadiyata ashara, ya 11 tulijifunza anna lahunna umaran, kwamba zina mbingu na ardhi zina umara, yani wenye kuziimarisha zile mbingu zile zina wenye kuziimarisha. Athaniyata ashara, 12, ithbatu sifati, kuthibitisha sifa khilafan lilashaira, yani inatakiwa mtu athibitishe sifa za Allah tofauti na ashaira. Hawa asharia hawathibitishi sifa za Allah, wanazikataa baadhi yake. Athalitha la tatu asharatun, athalithatu ashara, la 13, annaka idha arifta haditha Anas, hakika yako wewe utapoijua hadithi ya Anas, arifta anna qawluhu fi hadithi Utban, utajua kwamba kauli yake katika hadithi ya Utban, fa inna Allaha harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah, kwamba aliposema katika kauli yake pale kwamba hakika Allah ameharamisha kwa yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, akawa anatafuta kwa kusema kwake huko uso wa Allah. Anna tarka shirki laisa qawlan billisani, yani itabainika kwako wewe hapa kwamba kuacha shirki sio kauli ya maneno tu kwamba mimi naacha tu, hapana, basi vitendo viwepo vipatikane. Arabiata ashara, 14, taamuli aljami jam'u baina kauni Isa wa Muhammadi ibadai llahi, ni mazingatio ya kukusanya kwamba Isa pamoja na Muhammadi hao wote ni waja wawili wa Allah tabaraka wa taala, wa rasulaihi, na vile vile ni mitume yake Allah. 15, ya 15, maarifatu ikhtisasi Isa bikaunihi kalimatullah, kuhusisha Isa kwamba yeye kwa kwake ni tamko tu la Allah, ametamka basi. Sadisata ashara, 16, maarifatu kaunihi ruhan minhu, tumepata kujua kwamba kwa kwake huyo Isa ni roho inatokana na yeye Allah mwenyewe tabaraka taala. Sabiata ashara, 17, maarifatu fadli limani biljannati wan nari, tumepata kujua vile vile fadhila za kuamini pepo na moto. Athaminata ashara, ya 18, Maarifatu qawlihi, kupata kujua kauli yake aliposema ala ma kana min al-amal, yani atakayesema hivyo Allah atamuingiza peponi. Anasema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, atatafuta kufanya hivyo wajha Allah, basi adkhalahu Allahu aljannata mimma kana min al-amal, ala ma kana min al-amal, kwamba Allah atamuingiza peponi kutokana na amali zake alizokuwa nazo hizo hizo, baada msio amali mbovu tu, amali njema hata kama zilikuwa chache, lakini madamu na hii amesema la ilaha illallah, na kusema huko yabtaghi wajha Allah, anatafuta wajhi wa Allah, uso wa Allah, basi Allah atamuingiza peponi. Thaminata ashara, hapana, tisata ashara ya 19, maarifatu anna almizan lahu kifatani, tumepata kujua vile vile kwamba mizani ina kefu mbili, yani sehemu mbili, moja kuweka jiwe, moja kuweka kile kinachopimwa, ndio kefu zile zinaitwa. Kwa hiyo ina kifatani mizani. Tumepata kujua vile vile mizani ya akhira ina kifatani kama hizi ambazo tunapimia huku, zina kifa mbili, upande mmoja unaweka jiwe, upande mmoja unaweka unachopima kama mchele, sukari au unga. Basi na mizani ya akhira vile vile ina kifatani, upande mmoja itakuwa amali saliha na huku itakuwa amali mbovu. Kwa hiyo zikipasa amali salih, alhamdulillah. Nasallu Allah tabaraka taala, yani nasallu Allah husnul khatima Allah tabaraka taala. 20 ya 20 tulilojua na la mwisho hili anasema maarifatu dhikri alwajhi, tumepata kujua kutajwa uso wa Allah, kwamba Allah kataja uso wake, yabtaghi biha bidhalika wajhullah, anatafuta kwa kusema kwa la ilaha illa Allah huko wajhi wa Allah, yani uso wa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo tumepata kujua kutaja uso wa Allah tabaraka taala. Na darasa yetu insha Allah leo itaishia hapa. Haya ni katika mambo ambayo tumejifunza ile darasa ya jana, ambayo ndani yake tumejifunza mambo haya. Insha Allah taala katika darasa itakayofuata kuja katika man haqqaqa tauhid dakhala aljannata bighairi hisab. Hadha darsu al-akhar insha Allah taala. واليوم نكتفي بهذا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.